Neno la Mungu linasema kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12. Ni mahali pa msingi sana, natamani uweze kufanya tafakari kwenye eneo hili. Biblia inasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kuna vitu unavyotamani Mungu akutendee, vingine umeomba, vingine hujaomba, lakini kuna mambo mengi ambayo unayatarajia. Unatamani wokovu na majibu yatoke kwa Mungu. Majibu yanapochelewa au hatima yako inapochelewa kutimilika, moyo unaugua. Na madhara ya moyo kuugua ni mlango wa shetani. Kati ya jambo ambalo shetani anapitia kuingia kwenye maisha ya watu wengi au kugusa maisha ya watu wengi ambao wanamwamini Mungu ni kufanya moyo uugue, moyo uwe na uchungu, moyo ukate tamaa, moyo ufadhaike, moyo uwe na vidonda. Anatumia lango hilo ili kuweza kuingia kwenye maisha ya watakatifu wa Mungu na kuweza kuondoa nguvu za kiroho za kuomba, kuondoa nguvu za kiroho za kusoma neno na hata nguvu za kiroho za kuumba imani. Neno la Mungu linazungumza nasi tena kwenye kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 18. Anasema, na wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza, na mapito yake yote ni mapito ya amani. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri na kila mtu ashikamanaye na yeye. Tunaona kwamba Mungu ni mti wa uzima kwa yeye ambaye amepatiwa majibu ya haja ya moyo wake. Lakini kwa yule ambaye hajapatiwa majibu, manake moyo wake unaugua. Na kama moyo ukiugua, manake kuna malango ya adui ambayo yanapambana na majibu au ya kile ambacho anakitarajia. Kwa tunajifunza na kuona kwamba kinachopigwa vita ni kile ambacho kinatarajiwa, ili kisiweze kutimia au kisiweze kuthibitika. Adui ana kawaida ya kuchelewesha au kuzuia majibu ya kile ambacho tumemuomba Mungu, lakini hana uwezo wa kunyamazisha majibu yasikufikie. Yeyote yule ambaye amemuomba Mungu kitu kitamfikia. Pengine inaweza ikawa ni kwa kuchelewa, lakini lazima kikufikie. Maombi ya siku ya leo nataka niombe na wewe, Mungu aweze kuyajibu maombi yako na uweze kupokea hatima yako. Yako mambo mengi ulimuomba Mungu, viko vitu vingi unatamani Mungu akutendee. Kuna wakati mwingine unachoka kama binadamu kusubiri na kungojea. Na mara nyingi akili ya binadamu inapofika mwisho ndipo akili ya Mungu inapoanza kufanya kazi. Kwa maana ya kwamba Mungu huwa anasubiri akili zetu kwanza zinyamaze, ili atakapokusaidia na kukuinua usije ukasema ni nguvu zangu, ni akili zangu, ni watu niliokuwa nao, ili Mungu aweze kujitwalia utukufu mwenyewe. Kuna mahali utapita utasema, kama sio Mungu aliyekuwa pamoja nami hapa nisingeweza kupenya. Kama sio Mungu aliyenishika mkono nisingeweza kuvuka mahali fulani. Ndicho Mungu anachotaka katika maisha yetu. Wanadamu tuna kawaida ya kusahau na tuna kawaida ya kutokujua nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Na ndio maana Mungu anatenda nyakati ambazo akili zetu zimenyamaza, wale tuliowategemea na kudhani wanaweza kutushika mkono na kutufikisha mahali fulani, Mungu anaweza akanyamaza wasifanye hao, alafu yeye akafanya kwa ukuu wake. Wako watu sahihi ambao Mungu amekuandalia ambao wanaweza kusema neno maisha yako yakabadilika. Wako watu Mungu ambao amewaandaa wanaweza kukutana na wewe wakakushauri au wakakufikisha mahali fulani ukakuta maisha yako yamebadilika. Wako watu ambao Mungu amekuandalia unaweza kushikamana nao na ukaona mabadiliko, lakini katika hayo Mungu anataka kutengeneze kwamba hata ukipata watu wao usije ukaweka moyo wako kwao kuliko kuweka moyo wako kwa Mungu. Imeandikwa, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Hilo ndio Mungu ambalo halitaki. Hiyo ndio laana ambayo Mungu haitaki. Pale ambapo tunawaamini zaidi wanadamu au tunaamini zaidi kile ambacho tunakitaka kuliko kumwamini Mungu. Muamini Mungu kwa sababu yeye ndiye anayetoa chochote ambacho unakitaka. Unaweza ukakiamini na kukifurahia kile ambacho umekitaka na umekipata, lakini kikabadilika, kikachoka, kikapita muda wake, kikakengeuka, ukajikuta tena umerudi kwenye maumivu. Mungu ndo anaweza kubadilisha, anaweza kuumba, anaweza kutengeneza na anaweza kuuisha pia kitu ambacho kimepata mapungufu au kimekuwa kwenye hali ambayo haiko sawasawa. Nataka niombe na wewe kwa ajili ya kuombea hatima.
Niombe na wewe, tuombe hatima yako kwenye hicho kitu, kwenye hayo mambo yako, kwenye hilo hitaji lako. Mungu ni Mungu wa hatima. Mungu ni Mungu anayeweza kuamuru mwisho hata kabla ya mwanzo. Mamlaka yake ni kuu sana. Nifuatishe maneno haya ikiwa umeamini tu kile ambacho nimekisema kutokana na neno la Mungu, kutoka kwenye msingi wa neno la Mungu katika Biblia Takatifu. Sema, Ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninaomba unisamee pale nilipokosea. Ninatubu na kuungama katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu, ninaomba nijue hatima yangu ulioandaa katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, fungua macho yangu ya rohoni. Ee Bwana Yesu, nikutanishe na watu sahihi wanaoweza kushika hatima yangu, wanaoweza kuniinua, wanaoweza kushikamana na mimi. Niondolee kila watu wabaya, watu waongo, watu wanafiki katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nikumbushe na kunifundisha ya kwamba sina msaada mwingine ila wewe, nami ninathabiti na kuamini ya kwamba Mungu alikuleta duniani ili uje utukomboe na kutupatanisha na Mungu wa mbinguni. Ninaamini ya kuwa ulikufa na ukafufuka ili utimilishe ule ukombozi uliokusudiwa katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kudharauliwa, nakataa roho ya kucheleweshwa, nakataa roho ya kuishia hapa. Ninapokea majibu yangu. Kama majibu yalizuiliwa, yafunguliwe kuanzia sasa. Ewe shetani unayezuia hatima yangu, unayezuia hatima yangu, unayezuia uponyaji wangu, unayezuia majibu yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakemea kila roho ya uzito, kila roho ya vizuizi, iachie kwa jina la Yesu Kristo. Achia majibu yangu, achia hatima yangu. Ninapokea hatima, ninapokea hatima katika jina la Yesu Kristo. Ninapokea hatima njema, ninapokea majibu mema, ninapokea kwa jina la Yesu. Ninapokea kwa imani kila ambalo nimemuomba Mungu kama hitaji langu, napokea majibu. Kila vizuizi vya majibu viachie kwa jina la Yesu. Toka vizuizi vyote, toka vizuizi vyote. Achia malango ya majibu yangu, achia watu ambao Mungu amewaandaa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Natangaza ushindi, natangaza majibu, natangaza ulinzi katika jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu ninaungana na mtumishi wako na muamini huyu ambaye ameamini kupitia maombi na neno. Ninaomba Bwana ukamjibie. Ninaomba kwa ajili ya hatima yake. Ninakutenganisha na kila nguvu za giza, roho za kucheleweshwa, roho za hofu na kukata tamaa, roho za mawazo mabaya na kurudi nyuma. Toka kwa jina la Yesu. Kila majeraha uliojeruhiwa ninayafuta katika ulimwengu wa roho na mwili pia. Pokea uponyaji kamili, pokea nguvu kamili. Hitaji lako lifikie kikomo. Kama kuna siri ipo katikati, ninafungua malango ya kujua hiyo siri. Natuma malaika wakafichue siri, ukaone na kujua yanayoendelea sirini katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Mungu, pokea kibali cha Mungu, pokea uwepo wa Mungu, pokea faraja ya Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Naitwa Pastor Ndelwa. Ninaamini Mungu amekuhudumia na Mungu amesema na wewe. Unaweza kurudia tena ujumbe huu. Ndani yake una mafumbo mazito. Ukiweza kuyafungua na kuyaelewa, utajikuta kuna siri kubwa ambayo Mungu amekufahamisha na itakusaidia kuweza kujua majibu yako na hatima yako katika kile ambacho umekuwa ukimwomba Mungu na kukingojea kwa muda mrefu. Mungu akusaidie sana. Bado tuko kwenye wiki la maombi, tuko kwenye mwezi wa maombi ya siku 21. Tuko kwenye mwezi wa maombi ya siku 21. Mungu anapokupa neema kufunga, funga, haijalishi dhehebu lako, dini yako na msimamo wako wa kiimani upoje. Kufunga ni tabia ya kiungu kabisa, ni tabia ya kiroho kabisa, na Mungu akutie nguvu. Ikiwa kuna sababu ambazo zitaweza kuzuia kufunga, basi tunaendelea kuomba kwa ajili yako. Kuna wale ambao wameshatuma maombi yao, Tunaendelea kuyaombea. Kama bado hujatuma maombi yako, basi unaweza kutuma maombi yako matatu, nasi tunaendelea kuyaombea madhabahuni kwa uaminifu kabisa. Tunayatoa katika maandishi ambayo umeandika kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya message, na tunayaandika katika karatasi yako maalum ambayo ina jina lako na mahitaji yako. Tumeyasogeza mbele za Bwana tukiyaombea madhabahuni. Kuna watu mtaenda kuona majibu mkijibiwa kwa namna ya ajabu. Na usije ukasahau kuna watu tunaomba kwa ajili yako. Wakati mwingine shetani ni muongo, anasaurisha, anaona kwamba anakufanyisha kwamba ni akili zako, ni nguvu zako. Tuko tunaatamia na utaona matokeo. Mungu akubariki sana. YouTube channel Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.